Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bwana, harakati zimerudi tena baada ya kilikizo kifupi cha 2023 kuikaribisha 2024. Hii ni 2024 bwana, harakati zimerudi tena. Hii ni Mbengo TV. Mimi naitwa Lena. Leo bwana, katika harakati za maisha nimeamua kuja kumtembelea mkali wenu. Kama kawaida, nimemtembelea, nimemsurprise. Sijamwambia kama anakuja, ndo niko hapa nyumbani kwake. Na hili geti ambalo tunaliona hapa tunataka tuingie ndani. Hatujajua kama yupo mzee baba au imekuwaje. Alafu tukumbuke tu huu ni mwaka mpya. Yeye kwake kaanzaje? Lakini pia ukumbuke Mkali ni moja kati ya watu ambao walipata kushindana kwenye shindano moja hivi, lakini amerudi patupu. Hana gari, hana chochote. Na kuna baadhi ya tetesi ambazo tulikuwa tunapata nafasi ya kuzisikia ikiwemo kwamba Mkali kauza gari, Mkali kanyang'anywa gari, kila mtu anazungumza lake. Tuko hapa. Leo tutapata vitu vingi sana. Subiri tugonge hodi. Sijui amesikia? Wamesikia. Wamesikia bwana, Mkali amefika. Ah, Mkali ndugu yangu.
Vipi Lena, uko poa?
Mbona unajificha Mkali? Unaogopa kamera sasa hivi au?
Hapana, siogopi kamera, karibuni.
Tunaruhusiwa kupita.
Unakuja bila taarifa, wakati mwingine nataka kuja sehemu, unapiga kwanza simu, unafika, iko ndio kitu cha msingi.
Sasa Mkali, leo bwana tuliamua tufanye surprise ndugu yangu.
Sasa surprise hizo zamani zishapitwa. Mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika sana Leina. Wakati mwingine tunafanya lazima ufuate kwenye protocol, taratibu, lazima ufuate itikadi. Unapiga simu bwana mkali 1 2 3. Tunaelewana?
Nimekuelewa.
Lazima ufuate utaratibu.
Sawa.
Mabadiliko kama unavyoona na mabadiliko mengi sana. Kichwa changu kina mabadiliko, kila kitu kina mabadiliko. Kwa lazima ujue kwamba kila mabadiliko ya mwanadamu na sababu. Piga simu nakuja bwana njoo nipo, piga simu siji. Sio unakuja unakurupuka. Nitakuja nikufanye kitu ambacho hawezi kusawa. Tunabadilika. Mkali ambaye unamfahamu wewe sasa hivi sio yule mkali ambaye umemzoea.
Basi Mkali aishi.
Tunaelewa?
Tusamehe bure.
Ndio nakwambia lazima tufuate tafakari, taratibu fuate. Protocol lazima zizingatiwe.
Hana shida. Ndugu zangu ni nusu nipigwe vibao leo hapa kwa Mkali. Acha tu niombe msamaha Mkali, tusamee tu.
Karibu.
Cameraman ingia ndani, ingia ndani. Japo kuwa ndugu yetu katukataa. Mkali, habari yako kwanza?
Salama, karibu.
Asante. Tutafute sehemu tukae.
Tunaweza tukasimama hapa tukazungumza.
Okay, sawa. Maana tumeishilia tu hapa hapa, tujaingia hata ndani kwa Mkali. Sawa.
Sijui picha napata vizuri. Cameraman.
Hapa picha inapatikana Mkali ndani au tuhame kutokana na hali. Yaani hili jua linatupiga usoni. Iko sawa? Okay, sawa. Jamani, kama nilivyowaambia, nimwambia namfanya surprise na sikutegemea kama Mkali atareact kama alivyoreact. Inabidi niombe msamaha kwa mara ya pili. Mkali, naomba unisamehe kwa kuja bila kutoa taarifa, lakini sisi kama waandishi tukiamua kumtembelea rafiki yetu, ndugu yetu wa karibu, huwa tunakuja tu tusamehe.
Usijali, usijali. Protocol. Unajua muda mwingi sijakuwepo hapa. So nimefanya vitu vingi. Sasa hivi nimeamua rasmi kuhakikisha kwamba napambana kwenye njia tofauti tofauti. Sitaki kuweka wazi kwa nini nazungumza, lakini zaidi ya miezi mitatu tujakutana. Hauwezi jua niko wapi.
Kabisa. Miezi minne mitano.
4 5, hauwezi jua niko wapi mpaka nimenyoa hivi. Mabadiliko ni mengi. Tunaelewana. Karibu sana.
Sawa. Unapozungumzia mabadiliko, kwanza tuanzie hapo. Kuna mabadiliko gani ambayo Mkali ameyapata mpaka sasa hivi? Amepelekea mpaka amekata nywele, anapala na nini?
Nimetoka depo. Toka depo na nipo hapa kuhakikisha kwamba tunajenga taifa ipasavyo. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo tumtegemee Mkali kwenye moja kati ya watu ambao wanavaa zile nguo zao zile.
lolote linaweza likatokea. Sijaweka rasmi, sijaweka official, lakini itapofika muda mwafaka basi nitasema. Lakini sasa hivi kutaka kufanya interview basi lazima ufuate protocol, lazima ufuate sheria na kanuni na taratibu. Unapiga simu, sio unakuja kwa sababu umezoea. Unaweza ukaja hapa kukuta watu wasiojulikana wamekaa hapa. Unaona msana.
Alafu mwisho wa siku nikatekwa. Kapotea.
Karibu sana. Karibu sana cameraman.
Bana, nimekuwa naogopa natetemeka kabisa.
Kwa kuwa na amani.
Hata kuuliza maswali ibidi nianze kutetemeka.
Uliza swali lolote nitakujibu kama nalifahamu. Kama silifahamu basi nitajibu. Uliza swali lolote kwa tuna amani.
Dada yenu mnanijua nilivyokuwa muoga wa kuogopa kupigwa. Sawa, hamna shida. Mi ni komando. Tunaendelea hapo. Japokuwa mimi sijawa depo. Okay, Mkali, baada ya harakati za hapa na pale, kwanza tuanzie hapa. 2024 mwaka wa aina gani kwako, lakini pia umejipangaje na umejiandaaje?
2024 ni mwaka mzuri sana kwangu. Ni mwaka ambao nahisi Mungu akibariki nitafanya vitu vingi ambavyo nitawashangaza watu kwa sababu mwaka 2024 ni mwaka ambao unagawanyika namba shufa kwa mbili. So vitu vingi vitakuwa viwili viwili. Kama nitakuwa sina gari basi nitakuwa sina magari mawili. Kama nitakuwa na nyumba basi nitakuwa na nyumba mbili. Kama nitakuwa na wanawake basi nitakuwa na wanawake wawili. Kama nitakuwa nafanya kazi ya kiserikalini basi nitakuwa nafanya kazi ya kiserikalini mara mbili. Kama nitakutongoza wewe siwezi kutongoza mara moja, nitakutongoza mara mbili. Kwa sababu ni mwaka ambao unagawanyika mara mbili mara mbili.
Hadi kutongozwa tena.
Yeah. Yeah.
Kwa na venyewe vitakuwa vinafanyika mara mbili mbili.
Mara mbili.
Sawa. Kwa umejipangaje kwa mashabiki zako? Maana kuna baadhi ya mashabiki wamemisi zile comedy za Mkali na nini.
Wakae tu mkao wa kula, kwa sababu sasa hivi nitafanya kile ambacho wanataka nifanye, lakini wakati mwingine nitafanya vitu ambavyo wao watatakiwa wasupport ninachokifanya. Iko ni kitu cha msingi, kwa sababu kama nilivyokuambia nimetoka depo, nimejifunza vitu vingi, nina hasira vitu vingi, nimenyolewa nywele. Kwa hiyo vitu ni vingi sana vya kuja. Yeah.
Sawa. Mi nikikutoa huko nikuweke huku ambapo natamani kukuweka.
Kabla hujafika mbali, hebu tueleweshe vizuri mkali wenu, umetoka depo ya nini? Depo kivipi? Maana tumekuzoea wewe ni comedian.
Depo ziko nyingi, kwani ukisikia mtu katoka depo wewe unaelewa nini? Au wewe unaelewa nini?
Kuna depo za aina mbili, tatu au nne.
Depo.
Mimi naifahamu sana yani ambayo inajulikana ni ile ya kuingia jeshini, kuna ile ya serikali ya kuingia yani ukiwa una nafasi za kufanya fanya kazi za ulinzi wa kiserikali. Kuna ulinzi wa magetini pia, na pia watu wanaendaga kujifunza kule.
Mimi nimetoka depo ninayojua mimi, sio depo ya jeshini, ni depo tu, elewa kwamba nimetoka depo.
Okay. Okay.
Na ukizidi kuuliza maswali kuhusu depo lolote linaweza likakutokea msichana. So inabidi uwe very careful unavyoniuliza. Lazima uwe very serious kuniuliza. Neno depo alitamkutamkwi tu. Si unaelewa msichana? Kwa hiyo you need to be very, very careful. Nenda chini kwanza. Lazima uwe strong. Unapouliza maswali lazima inabidi uwe strong. Simama. Shika chini chini. Simama.
Sasa
Hapo sasa unaweza kuniuliza maswali ya msingi. Kwa hapo ushaelewa nasema nimetoka depo, ushaelewa namaanisha nini?
sawa, hamna shida. Mateso ndo kwanza nimeanza mwaka. Hamna shida Mkali.
Happy New Year.
Happy New Year ndio. Nilikuwa nauliza nini nishasahau.
Uliza swali lolote.
Nimepiga hadi magoti. Sawa. Sasa tukija kwenye swala zima la comedy. Watu wamekuona ukifanya kazi mwanzoni lakini ukapumzika, naweza nikasema kupata nafasi ya kuingia kwenye moja ya shindano ambalo lilikuwa linakufanya unazidi kuonekana zaidi. Kuto kuwepo kwako kwenye comedy, unahisi umerudi nyuma kwa kiasi gani?
Mimi nipo, maisha ni mimi, maisha ni mimi. Maisha ni mimi. Wakati mwingine tunakutana na changamoto ambazo huenda mashabiki wasijui changamoto zipi.
Yeah.
Lakini tunakutana na changamoto kama unavyoona hapa, niko nimepaki magari kama matatu, lakini hamna hata gari moja hapa. Umekuta tu gari hili na sio langu, umeona? Vitu ni vingi vina happen nyuma ya kamera, kwa hiyo tunapambana kuhakikisha tunastiki, tunafanya vitu kutokana na uwezo wetu, kwa sababu wakati mwingine tunapata matatizo ambayo sio lazima uexpose kwenye mitandao ya kijamii bwana, na lakini kila kitu kinaenda kwenye riski. Wakati mwingine 2023 unaweza kawa mwaka wako wa riziki labda 60% Mwenyezi Mungu akupe, lakini 24 100%, 25 labda 2%. Kwa hiyo maisha ni ile ups and downs, yani tunapanda na kushuka, tunapanda na kushuka, wakati mwingine inatokea. So mimi nipo kikubwa napata riziki za kuishi, maisha mengine yanaendelea vizuri sana, lakini mimi nafanya comedy. Comedy is my life by the way. Ni maisha yangu I will do, kwa sababu sina kazi nyingine yoyote ukiacha hizo kazi nyingine nafanyaga za kimya kimya, lakini comedy is ni maisha yangu 99%.
Yeah, for sure. Sasa lakini kuna ule ukimya ambao ulikuwa nao hapa kati baada ya kuingia kwenye shindano la Bingwa. Imechukua muda wako mwingi sana.
Yeah.
Unahisi kuna nafasi yoyote ambayo umeipoteza kwenye jamii baada ya kuingia kule?
Inawezekana, but I'm not sure, kwa sababu miezi mitatu kule mjengoni sijafanya chochote, sijafanya comedy. So miezi mitatu ni mingi sana. Kwa sababu walikuwa wanakufuatilia, na wengine wakawa wamekufa. Kwa hiyo vitu vingi nimepotea, nimeenda mashindano, nimefeli, nimeshindwa, nimekosa ushindi.
Umerudi bila gari
Nimerudi bila gari, kwa hiyo nimerudi huko nimekutana na majanga mengi, machangamoto, nikauza magari, nikafanya vitu vingi.
na ukauza magari.
Kwa hiyo hayo ndo maisha, lakini by the way, kwa hiyo vitu ni vingi, vitu ni vingi. Lakini nimerudi kikubwa pumzi, alhamdulillah. 2024 ni mwaka mwingine, watu wengi walitamani kuona. Mimi nimefikia kuona Tutapambana tena, tutarudi katika sehemu sahihi na maisha mengine lazima yaendelee.
Okay.